Kanisa takatifu la AIC, watoto wa mama marehemu, relatives wote, marafiki na majirani, viongozi mbalimbali, hamjambo. Hamjambo tena.
Ndio mbaya sana.
God is good and all the time. Kwanza kwa wale ambao pengine hawanijui kwa majina, mimi naitwa Nicholas Kiboi. Hapa niko nyumbani kwa babu marehemu Ndiema. Vile Baba Sami amesema ya kwamba chairman ya ukoo ndio mimi ya Kaaptuul Clan. Ndani ya hii ukoo yetu kuna families more than 20, ikiwemo Kapchesutek penye mimi natoka, Kapkurong, Kaplutyo, Kaptumo, Kameseng, Kaptongeiwo, Kamwachar. Nikizidi ku name all those families nitamaliza wakati. Kwanza kabisa ningependa kutoa rambirambi zangu za kipekee ya jamii yangu, family mzima, kwa kupoteza nyanya Mama Grace ambaye anazaa akina baba David, John, Patrick and many others. Leo hii ni sherehe tupu kusindikisha our grandmother Grace. Wale ambao walifuatia ama kufuatilia kifo cha Pope ambaye alizikwa last weekend, ambaye pia umri wake na umri ya gogo ni sawa, miaka ngapi? 88. Ilikuwa sherehe ya kufana. Leo hii sisi pia wacha sindikishe gogo kwa njia nzuri ya sherehe. Kwa sababu gani? Yale watu ambao wameongea pale mwanzo ni maneno mazuri sana that Gogo Grace aliyafanya. Kama ni ukulima alifanya, kama ni kufunza watoto alifanya vile vile, kama biashara alifanya vile vile, kama kulisha watu jamii nzima, marafiki na majirani alifanya. I saw the number of grandkids, wajukuu wake chungu mzima, vitukuu chungu mzima. Gogo alifanya kazi. Si basi sasa sisi wache turuhusu yeye aende polepole to go and meet some of the parents, friends, relatives, neighbors penye walienda. Leo hii sisi ambaye tumebaki tujiulize, maisha yangu na yako ya kesho iko namna gani? Tunaelekea wapi? Nilipata mhubiri akiongea wakati wa mwisho mwisho. I liked the sermon you have presented over the audience today this afternoon. Na nikajilaumu kwa sababu gani nilichelewa kutopata tangu mwanzo uanze kuongea mpaka vile nilipata. Word of encouragement to all of us today. Otherwise, konyo achek kama jamii amache amwae mutyo mising. Kakibot bana biik teju. I'm sure within one month, mwezi mmoja uliopita, tumepoteza watu sio chini ya watano. So mimi nasema poleni, poleni sana. La pili, ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru kamati, hasa my fathers Chepkech and Chesuru, Eliud, ile roles ambao wameplay katika jamii yetu hii tukiwa na mambo kama haya.
Mimi hupewa tu ripoti tu, this is where tunaelekea na mambo ni mazuri. Wakati mimi nilifika nikapata mambo iko shwari, sherehe ya Gogo itafana and for sure imefana. Napenda kuwashukuru sana ninyi wote na kamati nzima na wale wote ambao walihusika, either friends, majirani ama relatives, na tusiwe na mipaka, ng'ambo ile, ng'ambo ile, ng'ambo ile, ng'ambo ile, kwa vyovyote vile, sio tu kwa mambo ya matanga peke yake ama vipi, yawa mambo ya magonjwa, mambo ya elimu, mambo ya biashara, mambo ya ukulima, tuweze kusaidiana bila kuwa na mipaka yote. Sisi kama viongozi, kwa niaba ya viongozi, tutahakikisha kwamba we shall support each other, tuone kwamba tunaenda mbele kama jamii yetu, hasa ukoo yetu ya Kaaptuul. La tatu, biikab kochamegei, ochamegei? Amache amwa that nekimwa ng'alekab somanetab baba akobo Sange through mikono ya nyanya wetu marehemu Grace. Boma hii haingekuwa the way it is. Kwa hivyo ningependa kuomba ya kwamba kila mmoja atilie mambo ya masomo maanani sana. Tunasema vile kwa sababu tunaelewa penye tulitoka, penye tuko na penye tunaenda. Mimi naomba hivyo tu. La nne, tafadhali ningependa kuuliza na kuomba, kukiwa na shida kama hizi, msiwachie mtu mmoja ama watu wachache peke yao washughulike. Sisi zote tushikane mikono kuhakikisha kwamba mambo inaenda kwa njia ambayo iko nzuri. Isifike leo kesho wewe unahepa, uachie wachache waweze kufanya mambo kama haya. In any case, kwa sasa mambo ya matanga imekuwa na gharama kubwa sana. Matanga imekuwa na gharama kubwa sana. Na matanga imekuwa almost everywhere. Mpaka imefika nafasi fulani, kunyi keyokene kama matanga hasa tiendo. Akurne tiendo komosi, ake komosi, ako komosi, ake techikei kuhakikisha kwamba hii mambo inaelekea vizuri. Nimesimama pia hapa hivi kwa nafasi ya pili kama mfanyikazi wa serikali katika kaunti kubwa ya Bungoma. Nitagusia tu machache tu kabla niende niketi. Juu tena sitaki nirudi niweze kuongea. Mimi ni chief officer wa mazingira, utalii na utabia nchi, Environment, Tourism na Climate Change, chini ya serikali ya Mheshimiwa Ken Lusaka, ambaye alinipatia nafasi hii mwaka wa 2023 mwezi wa 6. Sitawahi kusema ya kwamba ningependa kushukuru ninyi wote ule msimamo ambao mlikuwa nao tarehe 9 mwezi wa 8 2022 kwa kuweza kumpea Mheshimiwa Gavana kura zote katika Bungoma mzima. Nyinyi hamngefanya hivyo, leo hii for sure mimi singesimama kama chief officer kwa serikali yake. Kwa hivyo nasema asanteni sana kwa kufanya vile. Number 2, kwa idara yangu ningependa kushukuru my grandmother Grace. Nimeona miti katika shamba lake, hasa bamboo. Bamboo is called what again? Tekandet, bamboo. Leo hii serikali yetu ya nchi kubwa ya Kenya mpaka mashinani tunahimiza ya kwamba watu wote wajaribu kupanda miti. Target yetu is about 15 billion. Wewe ukikata moja, tafadhali panda 10. Bamboo ni kizuri sana, inavutia hewa mbaya huko juu, ile itaruhusu Mvua iweze kunyesha, na mvua ikinyesha ni maji, na maji ni uhai. So mimi ningependa ya kwamba sisi zote tuweze kupanda miti chungu mzima, hasa indigenous, miti ya kiasili, hasa hii bamboo, in all the places we are. Nasema vile kwa sababu kitambo tulijua wakati gani mvua inanyesha na wakati gani mvua hainyeshi. Siku hizi hawezi kutabiri. Sometimes mvua mwezi wa 3 inatokea mwezi wa 5. Mvua mwezi wa 9, 10 inatokea mwezi wa 12. Tungependa kurudi vile ilikuwa pale kitambo, tuweze kupata mvua kwa wakati mzuri ambaye itasaidia vyakula vyetu. Once we have vyakula vyetu tutakuwa sawa. Idara yangu pia ni ya maji na natural resources. Katika Mount Elgon sasa tunayo phases tatu ya maji ya KOICA. Phase ya kwanza iko kule Kopsiro towards the west. Phase ya pili iko katikati pale Kopsiro, KOICA 2. Then the latest one sasa KOICA 3 iko wapi? Kaptama. As I'm speaking now, tayari serikali ya Korea iko nchi yetu ya Kenya, kaunti yetu ya Kenya, kutaka kushughulikia mambo ya KOICA 3, sisi tuweze kupata maji. Na mimi ningependa kuhimiza, kati ya mti na maji, afadhali maji kwanza ipatikane. Juu maji ikipatikana, tunaweza panda miti. There's no way tutapanda miti kama hakuna maji. Biikwanik chebo Kaptama abo Mount Elgon. Juzi tumekuwa na project moja ya Kotiem ya kutoa maji pale Kotiem iende Kapsokwony. Ile source ya Cheboinet. I'm sorry. Some of us, please, tusiweke siasa kwa mambo ya maendeleo. Sisi tulishughulikia hiyo maji wakati tunaenda kutap maji kutoka pale Cheboinet, tukasema, "Ah, ah, maji yetu ya Kaptama haiwezi enda wapi? Elgon Ward." Nataka kuambia ya kwamba barabara, stima, maji haina mpaka. Hata pia msichana akitaka kuolewa hana mpaka. So usiseme kwamba hiyo maji ati ni yetu. Mimi nikikuwa mgonjwa na mkazi wa Kaptama hapa hivi, niende Kapsokwony kwa matibabu, nataka kunywa maji, yale maji ambayo nakunywa ni ya wapi? Kwa hivyo mimi ningependa kuomba tu watu wetu wa Mount Elgon, biik Kapsokwony ko Kaptama, turuhusu maendeleo izidi kupatikana kwetu hapa. On the same phase 2 ya hii FLLoCA projects. I know Kaptama hamukupata hiyo project ya maji. Kaptama, Cheskaki and Cheptais. Hiyo ofisi mimi nitahakikisha kwamba in the next phase ya FLLoCA ni lazima project ya maji ipatikane wapi? Hapa Kaptama. So that hiyo na ile ya KOICA 3 tutasambaza maji kila mahali katika sehemu hii mpaka hapa penye tuko hapa. Otherwise, mwisho, ningependa kutambua tu wafanyikazi wote wa serikali ya county waweze kusimama, then they can wave to me. Nimeona Sange Moses Mutaki, leo nimejua sasa ya kwamba kumbe wewe unaoa shangazi yangu. You have always been telling me you are my relative. Leo nimeconfirm ya kwamba wewe ni mume wa nani? Wa shangazi wangu Nancy. Asante sana. Pale kuna kijana mmoja anaitwa Eric Naibei ambaye ni afisa mkuu wa mazingira na climate change katika sub-county ya Tongaren. Yeye and one of the sons of the late Gogo, they marry from the same home, isn't it? Ni nani huyo? Philip, eh? Or Patrick? Patrick. Patrick na yeye wanaoa from the same home. Na wengi wao wenye wako hapa hivi, including the chief inspector Bwana Kirong, mfanyikazi wa serikali ya kaunti ya Bungoma. Otherwise, asanteni sana kwa kunisikiza, asanteni sana kwa uvumilivu yenu.
Ng'alekab 2027, mpende msipende, lazima tufanye mabadiliko.
Hata ni gani? Kijana atakufutwa leo ama anatoka.
Yaani mimi naangalia uongozi ambaye inaendelea, hapa kuna mchezo.
Akiingia akitoka hivi
Hapa kuna mchezo.
nakufuata.
Ng'alekab boisiek tuachie wazee maneno yao wafanye.
Nakufuata akitoka stage.
Hapana kipiga kelele.
Kufuata stage unafuata watu.
Miti moja tu ina attract maaskari 1,000.
Mimi hata nilikuja kupiga picha ni jamaa yangu.
Sio pesa yote basi ingekuwa converted into paying fees ya watoto wetu ambao hawajiwezi. Hiyo kitu lazima tuketi chini kuhakikisha kwamba tunaenda upande gani. Kwa sasa hatuwezi kuambia namna gani, lakini tutawapatia njia penye nafasi sisi kwenda. Asanteni sana na Mungu awabariki.